Yake inahitaji kusubiriwa kwa hamu zaidi kuonekana kwenye bato kubwa sana ambayo kesho inatarajiwa pale uwanja wa Mkwakwani. Upande ambao Joyce Lomalisa anacheza ndio upande ambao Willy Onana alianzia kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Kama sio yeye basi anaweza kuwa Louis Miquissone kwenye upande ambao Joyce Lomalisa anacheza. Inawezekana ikawa ni bato nzuri kabisa ambayo tunapaswa kuisubiri kwa hamu zaidi.
Mbele yako hicho ni kikosi ambacho cha Yanga kinaendelea na mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika dabi ya Kariakoo, mchezo wa mwisho ambao unaenda kumalizika kesho pale Mkwakwani mkoani Tanga. Tunafahamu mbele yako ni kikosi cha Young Africans ambacho kinajiandaa na mchezo wao wa mwisho kuelekea dabi ya Kariakoo, mchezo utachezwa kesho saa 1 kamili kwenye dimba la Mkwakwani. Kwa hiyo Yanga wanajiandaa mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kwenda kuvaana na Simba Sports Club. Yanga mchezo wao wa mwisho wa kwanza waliofunga Azam FC goli 2-0, goli ambazo zikifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Kwa hiyo sasa wanaenda kuitafuta fainali na kwenda kulitafuta kombe. Yanga ndio mabingwa watetezi wa kombe hili wakichukua katika msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Sasa hii ni zamu ya mwaka 2023 24. Tusubiri tuone nini ambacho Yanga wanaenda kukifanya. Hali ya morali ya kikosi kama unavyoona, wachezaji wote wako sawa, wote wana hali kubwa ya kufanya vizuri. Huyo ni muona mbele, huyu ni Max Nzengeli, mmoja kati ya wachezaji hatari kwelikweli ambao wanatajwa sana kufiwa kwenye kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba. Max Nzengeli mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo mzuri na wameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, kiasi cha kwamba kuzua gumzo kubwa kwa wapinzani kwa sababu kile ambacho kinaenda kufanyika pale Mkwakwani. Tunafahamu nafsi mipango ilivyo ya Yanga, wanahitaji kutengeneza rekodi, lakini pia hii ni dabi yake ya kwanza kwa kocha Gamondi ambaye yeye anaenda kupambana kuhakikisha kwamba anatua ubingwa wake, lakini kocha Robertinho yeye hana shaka namna yoyote, akiwa anacheza dabi yake ya tatu, akiwa ameshinda dabi moja, amepoteza dabi moja, akifungwa kwenye ngao, lakini akaenda kushinda kwenye ligi kuu. Sasa ni zamu yake kuitafuta tena ngao, historia yake nyingine kwenye ardhi ya Tanzania. Yanga ambao ndio mabingwa wa ligi kuu, lakini pia ndio timu ambayo inaenda kufanya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua yao ya awali. Sasa kama unavyoona, huyo unayemwona mbele ni Clement Mzize, akiwa anaendelea kupiga piga control, moja kati ya the killer hatari sana, wachezaji noma, wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha Young Africans ni huyo unayemwona mbele. Lakini pia unaona Stephane Aziz Ki kama unavyomuona, mfungaji wa bao la pili kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC, lakini pia anaingia kwenye mchezo akiwa na kumbukumbu ya kuwafunga Simba Sports Club pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Faulo nzuri kwelikweli ambayo ilimshinda mlinda mlango Aishi Salumu Manula na mpira kuingia kwenye kimya. Stephane Aziz, mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa na wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini Yanga bado wakiwa wanaendelea kuuguza majeruhi ya mchezaji wao, kama unavyoona hapo, huyo ni Skudu Makudubela, mmoja kati ya mawinga machachari kweli kweli, lakini katika mchezo dhidi ya Azam alifuata injury dakika ya 7 tu zilitosha kwake kucheza mchezo huo na kutolewa nje. Skudu Makudubela, raia wa Afrika ya Kusini, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Ana skills kwenye mguu wake, touch yake, uwezo wa kupanda mpira, uwezo wa kukevu, uwezo wa kufunga na vitu vingi vingi kadha wa kadha amekuwa navyo Skudu Makudubela. Akiwa anazungumza, akiwa ananena maneno mawili matatu na kocha wake wa viungo. Vipi hali yako, unaendeleaje? Uko vizuri? Uko tayari kwenda kuwavaa?
Lakini huyu ni Jonas Gerald Mkude Nungunungu, mchezaji ambaye anaenda kuicheza dabi yake ya kwanza akiwa amevaa jezi ya Young Africans baada ya muda mrefu takriban miaka 13 kuitumikia Simba Sports Club. Sasa ni zamu ya kwenda kuwatumikia wananchi Young Africans kesho, ikiwa ni dabi yake ya kwanza akiwa amevaa jezi ya Young Africans, Jonas Gerald Mkude Nungunungu. Kwa hiyo kama una